Watu wameshaanza kumtaja Maxi Nzengeli Mpia kama ndio MVP wa NBC Premier League msimu huu. Kwako wewe una maoni gani?
Ni ngumu mimi kusema anaweza kuwa MVP kwa sasa hivi, lakini kuwa MVP, amewahi kuwa MVP wa ligi ya Kongo, Linafoot. Na kwa bahati nzuri wakati anakuwa MVP wa ligi ya Kongo, wale wachezaji wa Kongo hawajaanza kuwa wa mafungu mafungu. Yaani timu zilikuwa zina uwezo kweli kweli. Yaani tunazungumza kuanzia 2020 ile kushuka chini, 21 kurudi nyuma huku, kumpata mchezaji kutoka Kongo ilikuwa ni kipengele, ulikuwa unatumia gharama kubwa sana kiasi kwamba wachezaji wengi walikuwa wanaenda kwenye mataifa tofauti tofauti. Lakini wakati anachukua kiatu 20, anakuwa mchezaji bora 21 ile, walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. This time around amekuja kwenye ligi ya Tanzania, ligi ambayo pia inaonekana kuwa na wachezaji wengi bora na amefanya vizuri so far. Uzuri anacheza kwenye maeneo mawili akiwa kwenye kiwango kile kile. Anaweza kucheza kama winga kwenye kiwango kile kile, akacheza nyuma ya mshambuliaji kwenye kiwango kile kile. Watu wanaweza kumtabiria kwamba anaweza kuwa mchezaji bora wa ligi ya Tanzania. Wao wana sababu zao, lakini kwangu mimi bado siwezi kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu ndo kwanza tuko mechi ya pili. Tumebakisha mechi 28, si ndio? Kwenye hizo mechi 28 kuna vitu vingi vinaweza vikatokea hapo katikati. Kuna mchezaji ambaye sasa hivi kalala huko, anaweza akaibuka kusikojulikana na mwisho wa siku ukamuona akashaini na akakushangaza. Wapo wachezaji anaweza akaibuka Kibu Denis hapo baadaye ukashangaa huyo amekuja juu. Na kama sio Kibu Denis, anaweza akaibuka tu mchezaji mwingine yoyote akaja akafanya vizuri, kwa sababu hii Yanga pia ujue sasa hivi tunaishangilia kwa sababu imekutana na timu ambazo kidogo ni nyepesi, timu ambazo kidogo wana uwezo wa kushinda kirahisi. Bado hawajakutana na zile timu ambazo ni ngumu, tukajua je, watacheza kwenye performance hii ambayo wako nayo. Tutakuja kusubiri na kuona.
Kwa hiyo KMC, JKT bado ni timu ambazo zinafungia kirahisi.
Hizo ni timu nyepesi ambazo hata Simba anashinda, Azam anashinda. Kuna zile mechi ambazo hata Simba mwenyewe akikutana nazo anashika kichwa. Kuna zile mechi ambazo Azam akikutana nazo anashika kichwa. Hizi ni mechi za kawaida. Hizi ni mechi hata kama Yanga atashinda magoli 10, mimi siwezi kuwasifia kwamba wamecheza mpira mzuri. Yaani kucheza mpira mzuri mbele ya JKT ni kitu ambacho kilikuwa kinatabiriwa na mtu yoyote. Yaani hata kama Yanga iwe na ukata wa pesa, bado kufungwa na JKT ni ndoto. Hata kama Yanga iwe na ukata wa pesa, kufungwa na KMC ni ndoto. Tumeshuhudia Yanga ilikuwa inachangishana hapa bukubuku miaka kadhaa iliyopita nyuma. Lakini hizo mechi ni mechi ambazo walikuwa wanashinda wakiwa wanachangisha changisha wanashinda, ina watu kama kina Ibrahim Ajibu, kina Pius Buswita, lakini timu inashinda hizo mechi. Sasa leo timu inamleta mtu kama Yao, inamchukua mtu kama Pacome, ya Aziz Ki yupo ndani, Max yuko ndani. Yaani inashindwaje kumfunga JKT? Inashindwa vipi kumfunga KMC? Yaani hizi timu hizi ni timu za kawaida sana kwa Young Africans.
Unadhani labda Yanga akikutana na timu gani afa akashusha dozi kama hii, unaweza kusema yes, hichi ndio kiwango cha Yanga?
Kwa watu kashamfunga Azam goli 2, lakini Azam nayo ni timu kubwa tu kwenye kuizungumza, lakini bado in terms of performance bado ni timu ndogo tu mbele ya Yanga, na ndio maana mara nyingi wamekuwa wanapata shida sana kukutana na Yanga. Hizi goli 5 hizi akimpiga Simba goli 5, najua yes, kwa hapa Tanzania kamaliza. Sasa hapo tunasubiri mechi za kimataifa, atakuja na kitu gani, ambao kipimo kinachofuata ni dhidi ya Al Merrikh. Akimpiga Al Merrikh goli 5, tunajua haya kweli sasa hii Yanga hii tuipe assurance kufika robo final. Lakini kwa sasa hivi kukuipima kupitia Ruvu Shooting, kupitia JKT, kupitia KMC, Asasi ni timu za kawaida sana ambazo yani timu yote inaweza kushinda. Sasa Asasi wako kwenye wanatoka kwenye ligi ambayo tunasema ni non ranking league, yani ni ile ligi ambayo hata ukitafuta pale kwenye msimamo wa ligi bora barani Afrika haipo, umeelewa? Manake ni timu ambayo bado ni dhaifu sana mbele ya Young Africans. Hawana tofauti na tunavyoizungumza KMC, hawana tofauti na vile ambavyo tunaizungumza JKT. Yaani JKT leo unaweza ukaitoa hapa Tanzania ukaipeleka pale Djibouti pale, wakashiriki ligi na wakawa mabingwa, wala hata usishangae.
Kwa hiyo hili tuliweke sawa, tarehe 5 mwezi wa 11 ni Simba na Yanga. Ikitokea Yanga amemfunga Simba 5,
Hapo sasa tunasema si Yanga amekuwa giant kwenye soka kwenye ligi ya Tanzania. Na kwa bahati Yanga kama anamfunga Simba goli 5 atakuwa amelipiza kisasi. Unakumbuka amewahi kufungwa goli 5 na yeye na Simba ya 2012 amewahi kufungwa goli 5. Kwa hiyo na yeye sasa ni wakati wake kulipiza kisasi. Hizi goli 5 5 hizi ndio nyakati ambazo anapaswa kuziendeleza. Ikiwezekana kama anakutana na Simba nao analipiza kisasi, ndio kipindi hiki wampige naye Simba goli 5 alafu watulie, kwa sababu sasa hivi kwenye hizi timu zingine zote Yanga anasambaratisha zote hizi, anasambaratisha. Yaani Yanga peke yake, Simba peke yake ndio nasema sasa hapa tusubiri dakika 90.
Ndio kipimo.
Sasa hizo dakika 90 ambazo tunazisubiri ili Yanga tuone kwale kwamba kweli hajakutana na vibonde ama hajabahatisha kushinda hizo goli 5-5. Akutane na Simba amkande tena hizo goli 5. Akimpiga goli 5 kama ambavyo amefanya kwa JKT dhidi ya KMC, tunasema sasa hapa Yanga nyinyi mbarikiwe kwenye safari yenu huko mnakoelekea. Tutamsubiri kimataifa nini ambacho ataenda kukifanya.
Tutoke huko turejee kwa upande wa Yanga, hususan katika idara ya kiungo. Mashabiki wengi wamekuja na maswali, kwa nini Khalid Aucho alinyimwa tuzo?
Of course mimi pia kitu ambacho kilinishangaza na nakumbuka niliwahi kuandika, nafikiri watoaji wa tuzo walimkosea heshima Khalid Aucho. Ni miongoni mwa wachezaji ambao deserve kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa msimu kwenye ligi ya Tanzania kwa kutokana na kile ambacho alikifanya. Mimi nakwambia bro, take it from me. Hakuna kiungo mzuri Tanzania eneo la katikati ya kiwanja kumzidi Khalid Aucho. Watakuja kina Fabrice Ngoma hapa, atakuja sijui kina nani, sijui kina nani, sijui kina Onana, sijui kina nani, watakuja viungo wengi. Lakini currently tuna Khalid Aucho kwenye klabu ya Young Africans. The best, the best, the best. Mimi sijaona timu ambayo ina kiungo kama Khalid Aucho. Yaani tunapenda tu kuzungumza zungumza, afu kwa bahati mbaya yeye ni mtu ambaye anafanya kazi yake alafu anawaachia nyie huko. Sasa nyie mtabaki wenyewe kupanga kwamba tumpe ama tusimpe. Lakini ni miongoni mwa viungo bora sana ambao tuko nao. Uliangalia game ya jana ya JKT Tanzania. Ukitazama tu akiwa na mpira unaona kabisa hapa hata wachezaji wenzake wana relax. Yaani hata wachezaji wa Yanga kitoa tu pasi kwa Khalid Aucho, unamwona kabisa mchezaji anakuwa comfortable. Yaani hata ile body language inajieleza kwamba yeye mwenyewe anaamini kwamba amepeleka mpira kwa mtu ambaye ni sahihi, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulinda huo mpira. Yaani ikitokea msimu tunamnyima Khalid Aucho tuzo kama atakuwa kwenye kiwango hiki hiki mpaka mwishoni mwa msimu na tukamnyima tena tuzo ya kiungo bora ama ya mchezaji bora wa ligi, tutakuwa tumemuonea sana. Nilishangaa kwenye tuzo ambazo zilitolewa mwaka jana, eti anawekwa Mzamiru Yasini halafu Khalid Aucho anatoka. Ilikuwa ni maajabu ya mwaka. Mimi sijawahi kuona. Yaani mtu kama Khalid unamtoa kwenye tuzo alafu unamweka Mzamiru Yasini. Yaani unawaweka kwa umetumia vigezo gani? Labda mtu angekuja akaniambia labda kwa sababu Mzamiru alionekana kuwa na mchango wa magoli 5, unaweza kusema okay, sawa kama ana huo mchango wa magoli, lakini eneo la kiungo anachokifanya Khalid Aucho kwenye ligi ya Tanzania, sisi tushukuru kwa sababu tumefanikiwa kuona viungo wazuri wakicheza mpira mbele ya macho yetu. Unajua nyuma kipindi ligi haijaanza kuonekana tulikuwa tunahadisiwa Sawa Tunaambiwa Haruna Moshi Boban tutasikiza kwenye redio.
Tumshukuru Azam.
Tuwashukuru kwa sababu tunaona sasa hivi. Umeelewa? Wakati tunazungumza watu kama kina Boban tunawasikia, access ya kuona kila weekend ilikuwa haipo. Lakini leo tunapata access ya kuona. Sasa ndo tunaweza kuja kuzungumza. Na ndio maana unaweza yes, kina Abdikasim Babi. Umeona? Tulikuwa tunasema okay, tunasikiliza, lakini sasa hivi tulikuwa tunapata nafasi ya kuwaona kama kina Khalid Aucho, tungesema sasa pengine tungepata test ya tofauti, pengine Khalid Aucho tusingemuona kiungo mzuri. Lakini sasa hivi kwa viungo ambao tumewashuhudia kwenye ligi ya Tanzania kwenye television weekend to weekend tunamuona Khalid Aucho ni kiungo ambaye amekamilika sana, ni version ya peke yake. Na hapa pia tuwasifu pia, kuna kiongozi mmoja wa Simba, Mr. mtaja jina, tumsifu kwa sababu ndo mtu ambaye alianza kumscout Khalid Aucho. Na unajua Khalid Aucho wakati anakuja Tanzania alikuwa anakuja kwenye klabu ya Simba, ila ikatokea cha kutokea tu hapo Yanga wakaja kuibuka naye, lakini miongoni mwa viungo wazuri sana ambao tunawashuhudia. Mimi kwangu mimi ndio kiungo wangu bora wa msimu uliopita, lakini pia mpaka sasa hivi mechi ambayo tumeshaziona kwangu pia ndio kiungo bora mpaka sasa hivi.
Vipi walimuiba airport ni?
Walimuiba sio airport, kule kule Uganda, kule kule Uganda.
Au wali
Ile walipishana tu kidogo, Yanga wametoka wao wakaingia papo wakamchukua.
naye.
Yaani kwanza Simba ndo walianza. Unajua hata wakati anakuja Tanzania alikuja kwa sababu ya Simba. Alivyokuja sasa Uganda walikuja walipishana na Yanga kwanza kule wakazungumza wakamalizana. Wakati anakuja sasa Yanga anarudi wanakuja kumsubiri, wale ndo wanakuja wakagundua Yanga kwamba huku mtu kaenda bwana. Kumbe Simba wameenda, kwa hiyo tunafanyaje? Tumsubiri hapa airport. Walivyokuja wamechelewa kidogo, mwamba amechukuliwa, ameondoka kwa sababu Simba walivyowaza kwenda kumpokea, mwisho wa siku akachelewa kwenda kumfuata Yanga kwa sababu alishazungumza naye mwanzoni. Na yeye alivyogundua amefika pale wakamchukua wakaenda naye wakamalizana naye. Na ndio maana Simba walalamikaga sana kipindi kile. Lakini mwisho wa siku huyo akajiunga na Yanga. Na unakumbuka baada ya viongozi wa Simba baada pale wakawa wanasema mchezaji mwenyewe ana majeraha ya kudumu, lakini hatujaona mpaka leo. Anatuanga, maisha yanaendelea.
Ikitokea tukimwangalia Khalid Aucho kwa kiungo cha Simba kile chopo pale, unaweza kumuondoa nani? Maana siku hizi anaanza Mzamiru, Fabrice Ngoma, juu Clatous Chota Chama.
Wale viungo wote wa Simba wale, hakuna mtu ambaye ana uwezo hakuna ambaye ana uwezo wa kumtoa Khalid Aucho kwenye nafasi. Yaani kama leo wanamchukua Khalid Aucho Simba pale, Yanga anamweka pale moja kwa moja. Yaani wale wachezaji, yaani Ngoma, Kanuti, Mzamiru, wao ndo watabadilishana nani acheze na Khalid Aucho. Wale wote watabadilishana wenyewe. Lakini yeye anakuja kama na package yake, anaingia na anazima dakika zote 90 utamuona pale, panga panguo utamkuta. Wao wenyewe ndo watabadilishana. Sasa leo Robertinho ndo atafikiria leo nianze na Khalid Aucho na Kanuti, ama nianze na Khalid Aucho na Fabrice, ama nianze na Khalid Aucho na Mzamiru Yasini. Wale viungo wote wa Simba sijaona ambaye anaweza kumudu kile ama kufanya kile ambacho anakifanya Khalid Aucho. Bado anawapa darasa zuri sana ambalo watu hawapaswi kuchukia, watu wanapaswa kujifunza. Unajua uzuri wa mpira, kila siku kuna vitu vipya. Na kwa viungo ambao wanaweza kucheza, wanajua kucheza mpira, ama mchezaji yote anajua kucheza mpira, kila siku anakuja na vitu vipya. Ni kama Khalid Aucho. Kama umegundua vizuri, Khalid Aucho wa msimu uliopita na msimu tofauti. Ukimtazama sasa pasi zinatembea kwa haraka sana. Yaani huwa hapendi kukaa na mpira muda mrefu. Yaani kishaona tu kuna sehemu kupiga pasi, anapiga pasi afu anaiomba pasi yake. Kwamba kama umeshindwa basi leta mpira hapa, alafu mimi naupeleka mbele. Ndio maana watu kama kina Mudathiri wanasheni sana eneo la katikati ya kiwanja kwa sababu ya Khalid Aucho. Yaani wanapokea mipira kirahisi, alafu wao pia wanapata nafasi ya kuomba mpira pia kirahisi. Yaani ni kiungo ambaye anatoa option kwa wachezaji wenzake, na ndio maana timu inaonekana kufanya vizuri sana. Wewe shangaa Nabi tunasema alikuwa professional kwenye kufanya rotation za wachezaji. Mbona amfanyaje Khalid Aucho? Akimfanyia Khalid Aucho labda kuna kadi ama kuna majeraha ndio anaweza kumfanyia rotation. Lakini huwa amfanyaje rotation? Kwa sababu anajua nikimchomoa tu hapa, mimi hapa naenda kuumia, ni tobo ile nitaenda kuathirika. Huyo Gamondi amekuja naye anabadilisha badilisha wachezaji. Umemwona akimfanyia mabadiliko Khalid Aucho? Hajafanya kwa sababu ya ubora wa Khalid Aucho. Hakuna mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye klabu ya Yanga ambaye ni version ya Khalid Aucho, lakini pia hata kwenye klabu zote za Tanzania, Simba, Azam, sijui wapi, hakuna timu ambayo ina kiungo mwenye version ile ya Khalid Aucho. Ndio maana hata Gamondi pia hamfanyii mabadiliko kwa sababu anajua umuhimu wake kwenye kikosi cha kwanza. Hata sasa hivi Robertinho akimpata Khalid Aucho kwenye kikosi cha kwanza cha Simba anaingia moja kwa moja na hawezi kumtoa. Utasikia wale wengine ndio watafanya mabadiliko, lakini yule ataendelea kusalia pale.
Mimi nikushukuru sana, lakini napenda wakati mwingine tena tuje kuwazungumzia wapinzani wa Yanga Al Merrikh kiundani zaidi, lakini tuje kuwazungumzia wapinzani wa Simba Power Dynamos.
Hakuna shida. Ukija tutazungumza vizuri kabisa. Lakini kwa sasa hivi of course Yanga wana timu nzuri. Ila sasa hivi sasa ndio kwamba wamecheza na timu za kawaida sana. Kwa hiyo tuendelee kuwapa muda kwenye mechi ya kimataifa.
Mbona sikia neno za kawaida?
Sasa yeye City wanacheza JKT. JKT hata Simba atashinda tu. Utashangaa hata Simba ashinda goli 4, 5, licha ya kwamba nao Simba haichezi vizuri, lakini bado anaweza naye kushinda magoli mengi kwa sababu quality wise hizo timu ni ndogo sana.